Wewe kazi yako ni kuwasalimu. Kama una neno la kuambia la kuwapale, waambie, kisha waruhusu waende majumbani kwao, lakini pia waalike kesho waje, watakuwa na nini? Wewe ndio cha kusema inshallah. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Takriban miaka 10 imepita au 15 nafikiri, nilikuja uwanja huu. Walikuwa hai mko hai, waliyekufa wametangulia akhera. Kwa nini tuko hapa? Tunakuja kukumbushana safari tunayokwenda akhera. Uwe Mkristo akhera inakuita, uwe Muislamu akhera inakuita. Baada ya Songea kuna nini? Baada ya Songea kuna kaburi. Ukitoka tu Songea unaingia kaburini, baada ya kaburi unafufuliwa. Tunakuja kukumbushana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wameongea, mashehe wameongea, shehe katoka hapa kafanya dua. Tunamuomba Allah kabla hajapambazuka, ya Rabbi, utujibu dua yetu tuliyekuumba Mola wetu. Tusitake kudanganyana. Mungu aliyemuumba Muislamu na Mungu aliyemuumba Mkristo ni mmoja. Muislamu anaumwa malaria, Mkristo anaumwa. Muislamu analala, Mkristo analala. Muislamu anakula, Mkristo anakula. Muislamu ana nani hii, Mkristo ana nani hii. Raha sana. Nataka mimi naliambia taifa, nawaambia na Waislamu wa Songea, tumekuja si tunazunguka baada ya miaka yote, tunakuja kukumbushana. Huwezi kufanya ibada, huwezi kufanya biashara, huwezi kusomesha watoto, huwezi kufanya kitu chochote kama amani hakuna. Jamani, amani ni ibada eh? Amani ni ibada. Toka manabii wa zamani wamepewa amani. Musa kapewa amani, Daudi, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Hakuna amani, hakuna kumwabudu Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar, kwa sababu bunduki hakuna. Ndio maana unasikia adhana, kengele za makanisani unazisikia baada ya kuwa amani ipo. Kama amani hakuna, usikii kengele. Bwana, nataka nikuulizeni, haya ya kweli ya uongo? Kweli. Amani ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. 10:10 maamkizi ya watu peponi itakuwa assalamu alaikum. Yohana 20:17 Yesu kawatokea wanafunzi akamwambia, amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. We acha, acha. Maana yangu nini? Ukivunja amani umemkosea Muhammad, na ukivunja amani umemkosea Yesu. Wewe ni finari jahannam khalidina fiha abadan, kwa sababu amani ni ibada. Leo nimekuja kusalimia, kesho kila mtu abebe watu wawili, tuje tupeane taarifa kabla hujafa, ili ukienda motoni uende mwenyewe kwamba uliambiwa ukafanya jeuri. Mimi namkumbuka mtu mmoja anaitwa Abdurabi, alikuwa mbunge wa Songea, alifungwa mwaka 1988. Nimekutana naye jela, alinipa amani jela mpaka nikatoka.
Tumwombee dua yule mzee, Mwenyezi Mungu ampe pepo. Wote semeni amin. Na amani ili tuipate, lazima tuogope. Mmewaona wa mgambo, mmeona usalama wa taifa, mmeona hawa polisi wamewekwa kwa ajili ya amani, na wao watakwenda kuulizwa, nyinyi mlilinda vipi amani? Na wao kwa sababu wanalinda amani yetu, na wao wana thawabu hao. Wakifanya makosa, amani ikivurugika, na wao watakwenda kuulizwa na Allah.